Wake kuchambua taarifa ambayo serikali haitampa majibu. Unamwacha amalize mchango wake aendelee, isipokuwa kama kuna upotoshaji. Lakini kama anaitumia taarifa ya CAG, mwache aitumie, kwa sababu wananchi wote wanayo na kila mtu anaisoma na wanaruhusiwa kuisoma. Na hao wananchi pia wanaruhusiwa katika yale waliosoma kuwaambia mbunge wao kwamba mbunge wetu, kwenye hili sisi tunakutuma hivi. Hiyo nafasi utapewa mheshimiwa mbunge mwezi wa 11. Na msione waheshimiwa wabunge na wananchi kwamba ni muda mrefu itakuwaje. Nimeshawaambia misingi ya haki, na nchi yetu inaendeshwa kisheria, kwa utawala wa kisheria. Lazima wale waliotuhumiwa tuwasikilize, na ziko nyakati ambazo wale waliotuhumiwa wataleta taarifa kwetu zenye vielelezo na tutasema hoja hii imekwisha, na haitakuja hapa ndani, yani kwa maana ya mjadala, lakini tutaambiwa kwamba hoja hii imeisha, sisi tumejiridhisha, CAG kasema hivi, lakini tumeletewa vielelezo, ufafanuzi wa serikali tumeuelewa. Kwa hivyo wewe ukiamua kujielekeza huko ni swala lako. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge, hayo yatakuwa ni maelezo binafsi ulioamua wewe kuyatoa, na wala usiwaambie serikali mimi niliwahi kusema hapa bungeni hamjalifuata jambo langu. Kwenye hoja ya CAG taarifa yake italetwa hapa bungeni baada ya kamati zetu kumaliza kazi zake.